Ni aje, karibu sana mtazamaji Aggrey Media uweze kujipatia habari ambayo inakujuza kutoka hapa ukanda mzima wa media yetu ya Aggrey Media. Usisahau kusubscribe, kulike na comment YouTube yako upendwa Aggrey Media ili kuweza mtu wa kwanza kupata notification ambayo inakuwezesha wewe kuweza kuhabarika, kuburudika, lakini pia kuelimika kuhusiana na zile habari tunaruka nazo kutoka hapa Aggrey Media. On to the next one. Leo hii na issue moja na kukuja kukusimulia issue ambayo inahusu Stephane Aziz Ki, Hamisa Mobetto. Unadhani hawa ni watu ambao wamefanya kitu gani ambacho ni cha msingi sana kuweza kujuza wewe mtazamaji wetu Aggrey Media? Basi kaa nami mwanzo hadi mwisho niweze kujuza kile ambacho wameweza kukijiri kuhusiana na ukaribu wa Stephane Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto umefikia sehemu gani hadi inafika wakati ya kuweza kuwazungumzia na kuweza kuwatazama nini ambacho wameweza kutuandalia katika siku za hivi za usoni. Basi usahau kusubscribe, kulike na comment YouTube yako pendwa Aggrey Media ili uweze kuwa mtu wa kwanza kuweza kujipatia habari kemkem zinazojiri kutoka hapa Aggrey Media. Mimi langu jina Aggrey Mia, nitarudi baada ya muda mfupi, lakini kumbuka kitu kimoja, Stephane Aziz Ki na Hamisa Mobetto ni marafiki wa muda mrefu kweli kweli. On to the next one. Basi tunatua tena pale nzima za Dar es Salaam na kutana na mchezaji bora msimu uliomalizika Stephane Aziz Ki, lakini msimu huu bwana akianza kwa kujiongea kweli kweli katika unga la kimichezo akiwa na assist 7, lakini pia akiweza kupachika mabao machache huku akitokosa penalty nyingi kweli kweli katika msimu huu wa NBC Premier League. Kwa hiyo yeye bwana ni mchezaji wa kutumainiwa Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu msimu uliopita bwana aliwahi kuwa MVP, lakini pia kwa mfungaji bora wa NBC Premier League akifanya vyema sana katika uwanda wa kimichezo hapa kitaifa, lakini pia kwa upande wa kimataifa nayo pia akiweza kufanya vizuri. Lakini pia hapa namzungumzia bidada Hamisa Mobetto, bidada ambaye ameweza kutoka kwa uhodari wake wa namna ya kuweza kuimba, lakini pia kuact movie, bila kusahau ni mwana mitindo bwana huyu ambaye anafanya vyema sana katika swala zima la mitindo. Ni mtu ambaye anazunguka na haso, ni mjasiriamali ambaye anahangaika kila kona za dunia ili kuweza kujikimu katika maisha yake. Lakini issue kubwa ambayo imeweza kuwakutanisha hawa bwana kutokana na ukaribu wao muda mrefu sana Stephane Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto, basi zilikuwa kuna fununu bwana hawa wanapo kwenye ndani ya kimahusiano ya kimapenzi, lakini wao wakihojiwa wanawaambia sisi ni marafiki tu wa kawaida, kwa sababu sisi kama sisi tunafanya hiki kitu kwa ajili ya urafiki wetu na ukaribu wetu, kwa sababu urafiki wao tumeweza kujua mara baada ya Stephane Aziz Ki kuweza kutoka katika klabu ya Yanga, lakini pia Hamisa Mobetto akiwa karibu karibu sana na Stephane Aziz Ki. Lakini hivi sasa bwana issue imebadilika kweli kweli, yani Stephane Aziz Ki na Hamisa Mobetto ni wapenzi, ni wapenzi bwana. Picha zimeweza kurushwa mbalimbali sana, wakiweza kuturushia picha mbalimbali wakiwa katika maeneo ya kujidadi ikiwa huko Dubai, lakini pia katika pande zingine za starehe wakiweza kuburudika kwa pamoja ili kuweza kunogesha penzi lao. Lakini leo hii bwana ameweza kutangazia bwana umma wao bwana wanatarajia kuweza kufunga pingu za maisha, kwa sababu bwana wamechoka kuweza kuzungumziwa sana. Kwanza wao ni wapenzi wa muda mrefu, kwa hiyo wao bwana wameona bora ni watangazie umma bwana, wao wanatarajia kuweza kufunga pingu za maisha. Siku ya tarehe 16 basi ndio itakuwa siku ya kufunga ndoa, lakini pia siku ya tarehe 19 ndio itakuwa siku ya celebration, lakini siku ya kutoa mahari bwana itakuwa siku ya tarehe 15. Bwana Stephane Aziz Ki ataenda kwa wazazi wa Hamisa Mobetto kuweza kutoa mahari ambayo imeweza kuandalia. Kwa hiyo hivi sasa Stephane Aziz Ki na Hamisa Mobetto ni wapenzi, na ndio maana hata picha zao saa hizi wameona bora ziachie. Yale mambo yao walikuwa wanayaficha, basi wameweza kuyaachia kweli kweli. Mashabiki wa Yanga wanaweza kaona wamefurahi, lakini kuna namna unaona mashabiki wa Yanga wananuna kwa sababu Stephane Aziz Ki amekuwa na mwendelezo sio wa kuridhisha katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, huku akinukuliwa bwana Hamisa Mobetto ni miongoni mwa watu ambao wanasababisha kiwango cha Stephane Aziz Ki kuweza kushuka. Lakini hivi sasa bwana Stephane Aziz Ki ameona bora awape tu mashabiki wake bwana, mimi bwana natarajia kwenda kumuoa dada yenu bidada Hamisa Mobetto siku ya tarehe 16. Lakini tukumbuke bwana tarehe 19 ndio itakuwa siku ya sherehe yao. Kikubwa tuweze kumwombea Hamisa Mobetto pamoja na Stephane Aziz Ki, kwa sababu Hamisa Mobetto ana kasumba moja hivi, akiwa kwenye mahusiano na star yoyote yule hapa ulimwenguni, basi huwa anaachika kweli kweli, yani akimtangaza tu inakuwa anaachika. Kwa hiyo kwa Stephane Aziz Ki namuombea sana vema hii mambo asije kuharibika, kwa sababu Hamisa Mobetto ni kama ana bahati hivi na wanaume, kwa sababu kipindi cha nyuma ameshawahi kuzaa na mtu mkubwa kama Diamond Platnumz, lakini alishinda kuweza kuoana naye kwa sababu kile ambacho kinazungumziwa bana, imani za kishirikina ndio ambazo zilisababisha hawa watu wawili wasiwe kwenye mahusiano hadi leo hii. Lakini hivi sasa wana mtoto mmoja, mtoto ambaye Stephane Aziz Ki amelizia kuweza kumlea kama mtoto wake kipindi ambacho ataweza kumuoa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo unaweza kuona ni mambo mengi ambayo Hamisa Mobetto anapitana nayo katika ulimwengu mzima wa kimaisha, lakini hivi sasa bwana ameona bora yaishe bwana, ni heri niolewe na huyu jamaa ili mambo mengine yasiwe mengi. Tukutane wakati mwingine, bye bye.